Ujambo wa msikilizaji na mtazamaji wa Kenya Diaspora Media. Subira ya vuta heri, karibu katika Alpha na Omega, tovuti kuletea taarifa ya habari na baadaye mjadala wa siku. Mtangazaji wako wa zamu na mpekuzi Michael Taasiri Ndungu. Habari kamili. Wanasayansi kwa sasa wameweza kutengeneza gesi ya oxygen kule Mars, hata ingawa takwimu itakayotengenezwa haitoshi umati kuhamia kule kwa sasa, lakini kwa wana astronauts na wengine waweza safiri na mitungi mitupu na kisha kuchota kwenye tenki. Kwa mjibu wa News Web na mitandao ya Twitter na Facebook, chemichemi itakayo ama itwayo Moxie itasaidia katika juhudi za siku za usoni. Ni vipi gesi ya oksijeni itakavyotumika. Wanasayari pia wanatumia gesi hiyo kwa rocket na pia kujaza tenki inapopunguka. Maendeleo hayo yamewezekana kwa uhusiano na ushirika wa Chuo Kikuu cha Teknolojia cha Massachusetts na Jet Propulsion Laboratory JPL. Kunayo oxygen kwenye Mars, lakini si ya kupumua. Asilimia 0.13 ni mazingira yanayo oxygen ikilinganishwa na ulimwengu ambayo asilimia 21 ni oxygen. Hii ni asilimia ndogo sana kunufaisha maisha kule Mars. Dereva mmoja kwa mujibu wa CNN alijipata kwenye mzozo na msichana ama na wasichana watatu alipohimiza wao wavae barakoa. Subuka kadha kutoka Nepal alikuwa mvumilivu na mwenye mnyenyekevu kwa wateja wale, huku kamera ya gari yake ikinasa swala lile rasmi. Shirika la polisi California lilimtambua Anna wa miaka 24, Malaysia King wa miaka 24. King alitiwa baloni kwa ghasia na kutumia kemikali na pia kwa kuhadharisha maisha wengine kwa kutovaa barakoa. Kimya baadaye alijipata kwenye mashaka, lakini ripoti ya wakili yaendelea kusema Kimia atajisalimisha hivi karibuni. Habari zingine kwa mjibu wa mtangazaji wetu kutoka Seattle, Washington na vyombo vya habari Kenya ikiwemo gazeti la Standard ni kwamba Christian Logomba ameaga dunia. Christian ni binamu ya Awilo Longomba kutoka Kongo. Babaye Logomba alikuwa mwimbaji wa Super Malembe, ama kwa uhakika ametoka kwa familia ya waimbaji. Christian alipatwa na kansa ya ubongo na amepata matibabu katika hospitali kibao na baadaye akafa katika hospitali kuu ya Los Angeles. Habari zingine ni kwamba Isabel Guzman ameteuliwa kuwa kiongozi wa mabiashara madogo hapa Umarekani. Kwa mujibu wa vyombo vya habari ikiwemo CNN, Guzman alitajwa awali kama fununu, lakini kwa sasa Isabel atakuwa wa kwanza mwanamke katika ngazi hiyo na mwenye asili ya Mexico, Mchina, ni Mjerumani na pia ni Myahudi. Asili yake imevutia wengi na katika uchaguzi wa uteuzi alipata kura 81 dhidi ya waliopinga wazo 17 za Senate katika kura za pamoja. Isabel alikuwa kiongozi wa mikakati mipango katika serikali ya aliyekuwa Rais Barack Obama. Kanisa Katoliki imetoa ripoti kwamba haiwezi kubariki ndoa ya jinsia moja. Katika juhudi za kujibu swali la waumini mafundishoni, Baba Mtakatifu Francis alisema kanisa haiwezi kubariki dhambi. Alizidi kusema ndoa halali ni kati ya mwanaume na mwanamke. Shirika la habari la BBC lilitangaza mkutano wa Vatican ulijibu swali la CDF kuhusu mahusiano. Ni vyema kukumbuka kwamba kuwakubalisha watu wa aina yote kanisani sio kuunga mkono dhambi zao.
mbali ni kuwapa nafasi ya kuchagua wema, kwani walio na dhambi ndio wanaomhitaji Kristo. Habari za michezo. LeBron James anuia kumiliki sehemu ya Boston Red Sox. LeBron James pia anamiliki sehemu ya Pepsi, AT&T na ni mwenye Blaze Pizza. Habari za fedha. Dola moja Umarekani kwa sasa ni shilingi 109 na senti 70 za shilingi ya Kenya. Dola hiyo hiyo moja ni shilingi 2319 na senti 0 za shilingi ya Tanzania. Dola hiyo hiyo moja ni shilingi 3665 na senti 12 shilingi ya Uganda. Dola moja kwa sasa ni naira 381 pesa za Nigeria. Kwa wakati huu katali moja ni shilingi 30 na senti 13 shilingi ya Kenya. Afrika ya Kusini, rand moja ya Afrika Kusini ni shilingi 7 na senti 36 shilingi ya Kenya. Sterling pound moja ama pound moja ya Uingereza sasa ni shilingi 152 na senti 40 shilingi ya Kenya. Habari za anga. New York kwa wakati huu ni Celsius 2 ama Fahrenheit 36. California ni Celsius 15 ama Fahrenheit 59. Nairobi ni Fahrenheit 65 ama Celsius 18. Dar es Salaam ni Celsius 27 ama Fahrenheit 81. Na huo ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari jioni ya leo, na kwa niaba ya mkurugenzi wetu Mtendi Jeremy wa Damaris, kwa niaba ya mhariri wa habari hizi Padri wa Chuo Kikuu cha Georgia, kwa niaba ya fundi wa mitambo Josi Wairimu, niaba wanaochangia habari hizi akiwemo John Githara wa Chuo cha Kikatoliki cha Hekima kule Nairobi, kwa niaba ya wengine wanaochangia Salome wa Canada, Santana wa Ujerumani na Dina Bright wa Tanzania, mimi ni mtangazaji wako wa zamu na mpekuzi Michael Taasiri Ndungu, na usibonyeze kidole kwani ni kuendelea na awamu nyingine hapa studio. Asanteni.